Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Rhapta TV, karibuni sana katika vipindi vyetu vya visa vya mitume. Leo watukufu wa Islamu, katika kipindi chetu cha visa vya mitume tutamwelezea Nabiyullahi Adam alayhi salam kwamba yeye ni nani. Kisha baada ya kumjua Nabiyullahi Adam alayhi salam, kwa mukhtasar tutaelezea kuumbwa kwake Nabiyullahi Adam alayhi salam, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotumia hatua mbalimbali kumuumba baba yetu Nabiyullahi Adam alayhi salam mpaka kukamilika kuwa mwanadamu kamili. Watukufu wa Islam, kabla ya kuingia kumwelezea Nabiyullahi Adam alayhi salam, wapenzi watazamaji, nieleze kitu kimoja kwamba tulazimiane sana na kusoma ilmu, kwa sababu kusoma ilmu ni jambo kubwa, ni jambo ambalo litamfanya mwanadamu aweze kufanya jambo kwa usahihi wake, kwa sababu hata ibada haiwezi kutimia kukamilika kwa ukamilifu wake isipokuwa kwa ilmu. Ama leo tutaeleza kumwelezea Nabiyullahi Adam alayhi salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Man huwa Adam alayhi salam? Ni nani Nabiyullah Adam alayhi salam? Tunapoelezwa kwamba Nabiyullah Adam ni nani? Adam alayhi salam, anasema Adam alayhi salam huwa awwalu insan khalaqahu Allahu wa awwalu nabiy wa abul bashari jami'an. Kueleza Nabiullah Adam alayhi salam anasema kwamba yeye ndiyo mwanadamu wa kwanza, huwa awwalu insan, yeye ndiyo mwanadamu wa kwanza. Khalaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Kisha sio kumuumba tu, wa huwa awwalu nabii, na ndiye mtume wa kwanza Nabiullah Adam alayhi salam. Kisha wa abul bashari jami'an, na ni baba wa watu wote ulimwenguni. Watukufu wa Islam, tunapata faida hapa ya kwamba Nabiyullahi Adam alayhi salam yeye ndiyo awwalul khalqi katika viumbe, katika wanadamu yeye ni awwalul khalq. Lakini faida nyingine tunaipata, Nabiyullahi Adam alayhi salam amemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndiye mtume wa kwanza. Lakini faida nyingine tunaipata hapa ni abul bashari jamian, ni baba wa watu wote. Maana maneno haya ni kwamba Nabiyullahi Adam alayhi salam yeye ndiye mtu wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya Nabiyullahi Adam alayhi salam kuwa yeye ndiye mtume wa kwanza, na wanadamu wote wanatokana na yeye na mke wake Mama Hawa. Kwa sababu hiyo ndio akaitwa Abul Bashari, kwa maana baba wa watu wote. Lakini tuingilie katika kuelezea kwa mukhtasar, baada ya kusha kujua Nabiullahi Adam ni nani, kwamba yeye ni awwalul khalqi, lakini yeye ni awwalun nabii, lakini yeye ni abul bashari jamian. Sasa tunataka tujue namna alivyoumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Surat Al-Imran, anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii, anasema inna mathala Isa inda Allahi, hakika mfano wa Nabiyullahi Isa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathali Adama, ni kama mfano wa Nabiyullahi Adam. Khalaqahu min turab, amemuumba yeye kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema kumwambia yeye kuwa, kisha akawa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha ule usawasawa wa uumbaji, namna alivyomuumba Nabiyullahi Isa na namna alivyomuumba Nabiyullahi Adam alayhi salam. Na aya hii ni majawabu tosha kwa wale wanaodai kwamba Nabiyullahi Isa ni mtoto wa Mungu, wakiwa wanatoa hoja ya kwamba amezaliwa pasi na baba. Sasa ikiwa hoja ni kuzaliwa pasi na baba, basi aliyostahiki kuwa ni mwana wa Mungu alikuwa ni Nabiyullahi Adam alayhi salam, kwa sababu Nabiyullahi Adam alayhi salam yeye ameumbwa pasi na baba wala mama. Alhamdulillah, Nabiyullahi Isa alayhi salam yeye alikuwa na mama ambaye ni Maryam binti Imran, lakini Nabiyullahi Adam alayhi salam yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, hana baba wala hana mama. Kwa hiyo aya hii imekuja kutuonyeshea kwamba wale wanaodai kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, basi kama kuna mtu alistahiki kuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni Nabiyullahi Adam alayhi salam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Nabiyullahi Adam kutokana na udongo. Thumma qala lahu, kisha akasema kumwambia Nabiyullahi Adam kun fayakun, kuwa, kisha akawa. Wanazuoni wanatuambia amri hii ni amri takwini, yani ni amri ya uumbaji. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamweleza Nabiyullahi Adam alayhi salam kuwa, kwa maana alikuwa anazungumza na kitu ambacho bado hakijakuwa, kisha akamwambia kuwa, kisha Nabiyullahi Adam akawa mwanadamu. Hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya kila kitu, kwamba yeye innahu ala kulli shay'in qadir, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni mweza. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya kuumbwa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Yeye ameumbwa kutokana na udongo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akamwambia kuwa, kisha Nabiyullahi Adam alayhi salam akawa. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akilitaka jambo ana uwezo wa kulifanikisha kwa uwezo wake. Kwa hiyo hiyo ni hatua miongoni mwa hatua za kuumbwa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Waqala aidan, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun, hakika sisi tumemuumba mwanadamu. Ya al-insan anakusudiwa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti. Min hama'in masnun, kutokana na tope jeusi lenye kubadilika. Hii pia ni hatua miongoni mwa hatua za kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kutokana na udongo, lakini katika aya nyingine tunaelezwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Nabiullahi Adam kutokana na udongo uliokuwa mkavu wenye kutoa sauti, kisha kutokana na tope jeusi lenye kubadilika. Hii ndo hali ambayo Nabiullahi Adam alayhi salam aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hatua miongoni mwa hatua za kuumbwa kwake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ardi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha khalaqa Adama, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam min qabdatin, kutokana na fungu la udongo, qabadaha, alilolichukua au alilolikusanya, min jami'il ardhi, kutoka sehemu yote ya ardhi, min jami'il ardhi, kutoka sehemu mbalimbali, sehemu zote za ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusanya udongo kwa ajili ya kumuumba Nabiullahi Adam alayhi salam. Kwa watukufu wa Islam, tunapata kuona kwamba Nabiullahi Adam alayhi salam yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, pasi na baba wala pasi na mama. Ndio maana akatuambia kule, inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, lakini amemuumba kutokana na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa Allahu Adam min turab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam kutokana na udongo. Thumma min tin, kisha kutokana na udongo tena. Sasa tupate kufahamu mal farqu baina at-turab wa tin, ni upo tofauti kati ya at-turab na tin. Anasema utofauti kati ya at-turab, at-turab ni udongo mkavu ambao haukuchanganyika na maji, ndio at-turab. Hizi ni miongoni mwa hatua za kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka kukamilika. Ameumbwa kutokana na at-turab thumma min tin. Lakini tunaelezwa kwamba at-turab ni ule udongo uliokuwa mkavu ambao haukuchanganyika na maji. Thumma min tin, kisha akamuumba kutokana na udongo tena. Udongo wa at-tin ni ule udongo uliotiwa kwenye maji, uliochanganyika na maji, kisha ukawa ni ule wa kufinyangwa kutoka katika udongo mkavu ambao hukuchanganyika na maji mpaka kufika kwenye udongo uliochanganywa na maji mpaka ukawa wa kufinyangwa. Thumma min salsalin, kisha kutokana na udongo mkavu wenye kutoa sauti pale unapogongwa. Hii ndo hali aliyoumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanafakha fihi min ruhihi, akampulizia ndani yake kutokana na roho yake. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amekamilisha kumuumba Nabiullahi Adam alayhi salam katika hizo hatua ambazo tumezitaja, kisha akampulizia roho yake. Ulama wanatuambia hapa kuna idhafatu tashrif, kunasibishwa na ule utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema roho yake, si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana roho, kwa maana hiyo roho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiumba. Kwa kule kuwa ameiumba, ndio maana tunasema wanafakha fihi min ruhihi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampulizia katika roho yake. Hapa kuna idhafatu tashrifi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kwa mukhtasari, hii ndio hali ambayo Nabiullahi Adam alayhi salam Ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kukamilika kuwa ni mwanadamu kamili. Kwa hiyo inshallah watukufu wa Islam, kwa leo kwa mukhtasar tuweze kuishia hapa katika kumwelezea Nabiullahi Adam alayhi salam. Kisha kipindi kijacho tutaelezea namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomfadhilisha Nabiullahi Adam kwa kumpa ilmu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.